Za hapa na pale, lakini kuna wengine ambao tayari uko kwenye mikusanyiko mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuisherehekea na kuipokea sikukuu hii ama kusherehekea kwa namna yoyote ile ambayo wewe unajua unasherehekea. Lakini kuna sisi ambao tuko hapo kuhakikisha kwamba sikukuu yako inakuwa ni sikukuu iliyo na furaha kwa kupata taarifa, matukio pamoja na mambo mengi ambayo yanaendelea kote ulimwenguni. Naitwa Ayophd. Studioni siko peke yangu, niko naye Mary kuhakikisha kwamba tunalisongesha kwa pamoja. Habari ya kwako Mary?
Habari yangu ni salama sana.
Nane nane, we mkulima, mfugaji ama mvuvi?
Mi naona kwenye ukulima na ufugaji, ila kwenye uvuvi hapo nitakuwa naogopa kabisa.
Uhakika hauna uhakika kwamba uko upande gani? Kwa sababu umesema ninaona.
Mimi uhakika wangu kilimo na ufugaji.
Kwa hiyo uhakika ni kilimo na ufugaji.
Na ufugaji, ila upande wa uvuvi hapana.
Okay. Kama mkulima umeipokeaje nane nane yako?
Ndio. Kiukweli Nane Nane iko vizuri. Kwa hiyo tuko kwenye process yani tuko kwenye michakato ya kuendelea kuboresha namna ya kufanya kilimo na ufugaji, yani tufuge kwa mifumo ya kisasa.
Okay. Wewe mkulima, wewe kilimo gani unakifanya? Mkulima wetu sasa.
Sisi yani kilimo ninachokifanya mimi ni kilimo tunasemaga kuna kilimo kile kikubwa, kuna kilimo cha biashara na kilimo cha mazao tu ya chakula.
Okay.
Mimi nipo kwenye mazao ya chakula.
Okay.
Lakini tena kwenye mazao ya chakula ni kilimo tu kile cha kawaida yani. Yeah.
Basi sawa, karibu sana na ninaamini kabisa kwamba kuna mengi ambayo tutafunguka hapa pamoja na mtazamaji kwenye wasaa huu wa Funguka.
Yeah.
Si ndio?
Ninachomsisitiza tu mtazamaji na yeye afunguke juu ya Nane Nane. Yeah, tushirikishane mawazo.
Okay. Na mtazamaji, sisi tutakuwa hapa na tutahakikisha kwamba tunakupatia kila ambacho unakihitaji kwa siku ya leo, lakini muda mfupi tutaungana na mhadhiri mwandamizi kutoka chuo cha uchumi chuo kikuu cha Mzumbe pale Morogoro, ambaye huyu ni mtaalamu wa uchumi wa kilimo, na tutakuwa tuna mengi ambayo tutazungumza naye hapa, na sio mwingine ni Profesa Eliaza ambaye atakuwepo pale katika chuo cha Morogoro, na tutakuwa tuna mengi, tutazamie mambo makubwa kwa wakulima kwa sababu kuna vitu ambavyo wanatakiwa wavipokee hapa leo, sio kidogo.
Yeah. Kabisa. Sio kidogo. Alafu yani tukiangalia tu na serikali yetu imejipanga vizuri kuwajali wakulima, wafugaji na wavuvi.
Umeona eh?
Yeah.
Na mimi naamini kabisa kwamba kwenye kila ambaye anafuatilia Morning Shine hasa kwenye Funguka leo atajipatia mambo mengi mazuri mazuri mazuri.
Ndio. Yaani mazuri mno.
Na kikubwa ambacho tunakizungumza leo, mtazamaji ambaye unatazama mahali popote hivi sasa, tuna swali ambalo linauliza, je, kilimo kina mchango gani katika uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla? Kilimo kina mchango gani katika uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla? Una mawazo yako, una mchango wako, una chochote unachofahamu, unaweza kutumia ujumbe mfupi wa maneno hapa studioni, SMS, lakini pia unaweza ukapiga simu yako moja kwa moja ili na sisi tuweze kuzungumza na wewe tukusikie. Pengine uko pahala popote, wewe ni mkulima, ni mfugaji, lakini leo tunaenda moja kwa moja kwenye kilimo kutokana na sherehe hizi za Nane Nane. Tunaenda moja kwa moja kwenye kilimo. Tuambie tu, je, kilimo kina mchango gani katika uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla? Unajua taifa Mary, kama watu tuna mambo mengi tunayategemea hasa kwenye kilimo.
Ndio.
Tuna jamii kubwa ambayo ni ya wakulima. Sasa watu wengine kuna namna wamekichukulia kilimo kwa namna ya kawaida mno. Sasa tunataka tujue kwamba mchango wa kilimo kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja ukoje?
Ndio.
Wewe binafsi unaelewa eh?
Yeah, mchango wa kilimo ni mkubwa sana kwa sababu tukiangalia hata enzi zile wanapigania uhuru mpaka uhuru unapatikana, nyakati za Nyerere, kilimo kilipewa kipaumbele na ndio kilikuwa uti wa mgongo wa nchi yetu na mpaka leo.
Ni uti wa mgongo wa nchi yetu.
Naam. Sasa kwenye line ya simu hapa tunaye Dr. Eliaza Mkuna ambaye ni mhadhiri mwandamizi, senior lecturer huyu wa uchumi kutoka chuo kikuu cha Mzumbe pale Morogoro. Ana mengi ambayo atashirikiana na sisi hapa, atatupa elimu kubwa sana ambayo ama hakika kama ni mkulima basi amini kwamba kuna vingi.
Yani akitoka hapa lazima akaboreshe, yani atakutana na mabadiliko fulani, akafanya mabadiliko ya kilimo chake.
Naam, kutoka Morogoro, chuo kikuu cha Mzumbe, Dr. Eliaza, habari ya asubuhi.
Salama kabisa ndugu waandishi wa habari, na nipende kuwashukuru wote kwa kuweza kunikaribisha,
Naam.
na nipende kuwasalimia tena habarini za asubuhi waandishi wa habari vile vile na Watanzania kwa ujumla.
Salama.
Sisi tuko salama, tunamshukuru Mungu. Tunaisherekea Nane Nane tukiwa hapa kwa ajili ya kuhabarisha umma wa Tanzania na wote ambao wanatazama mahali popote kupitia platform mbalimbali kuhakikisha kwamba tunawapa habari njema kuhusiana na kilimo hasa ambacho ndo leo kama taifa tuna sikukuu hizi za Nane Nane. Tunajua ni makhsus kwa wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi.
Nashukuru sana, nashukuru sana na heri ya nane nane kwa Watanzania wote.
Asante sana Dokta, na wewe pia.
Nashukuru sana.
Naam, tumeona ni vyema tukazungumza na wewe juu ya jambo ambalo ni la msingi sana kwa Watanzania wengi, na kwa sababu tuna jamii kubwa ya wakulima, na tukawa tuna swali la msingi ambalo linauliza kwamba je, kilimo kina mchango gani katika uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla? Wewe ni mtaalamu wa uchumi wa kilimo, daktari.
Ndiyo.
Tunapozungumzia dhana ya uchumi na kilimo, ni kama watu wengi wanakichukulia kilimo kwa namna ya kawaida sana, kwamba ni kwa ajili tu nipate chakula cha familia then maisha mengine yaendelee. Kwenye uchumi kilimo kina nafasi gani?
Nashukuru sana ndugu waandishi. Kilimo katika taifa kwa ujumla na mathalan nizungumzie kwa nchi yetu ya Tanzania, tumekuwa na imekuwa ni sekta ambayo inachangia kwa kiwango kikubwa sana, kwanza kwenye uchumi wa nchi kama nchi, lakini vile vile na kwa mtu mmoja mmoja.
Ndio.
Na labda nikisema kwamba tangu nchi yetu imepata huru mwaka 61, kazi kubwa au sekta kubwa ambayo imekuwa ikiajiri watu wengi na imekuwa ndiyo nguvu kazi, ndio imekuwa sehemu ya nchi kuendelea, imekuwa ni sekta ya kilimo. Kama mtakumbuka, tumekuwa na kauli mbiu mbalimbali ambazo zinathibitisha mchango wa kilimo katika nchi yetu ya Tanzania. Mathalani kilimo ni siasa. Tumekuwa na kauli mbiu kilimo ni uti wa mgongo. Lakini nipende kuwakumbusha Watanzania vile vile tumewahi kuwa na kauli mbiu ya kilimo au moto kwenye kilimo ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa jinsi gani ambavyo tunachukulia kilimo. Ilikuwa inasema kilimo cha kufa na kupona. Kwamba kuna kufa kupona, kama nchi tuko tayari kuona namna gani kilimo tunakisogeza mbele.
Naam.
Lakini mbali na hapo tumekuwa na mikakati na mbinu mbalimbali ambazo zimekuwa zikisaidia kuongeza tija kwenye kilimo. Mathalani nikiongelea kwa wakati huu tunapozungumza, kilimo katika nchi yetu kinachangia asilimia 26.5 ya pato la taifa. Kwa hiyo ukichukua uzalishaji wote wa bidhaa na mali na huduma ambazo zimetolewa kwa nchi kwa mwaka uliopita ukazibadilisha kwa thamani ya pesa, kilimo kimechangia asilimia 26.
Ndio. Okay.
Lakini tumekuwa tukiona, ukiangalia kwa maisha ya mtu mmoja mmoja, kilimo kimekuwa kikichangia kwa kutoa ajira. Kwa sasa hivi tunaongelea ni asilimia 65 ya Watanzania ambao Wameajiriwa kwenye sekta ya kilimo. Lakini hii inaonyesha kushuka kwa sababu miaka ya nyuma Watanzania ambao walikuwa wameajiriwa kwenye sekta ya kilimo walikuwa wanapata takribani 70% mpaka 80%. Hii ikimaanisha kwamba kwa sasa pia sekta zingine zimeendelea kujitokeza na kuajiri wananchi mbalimbali wa Tanzania mbalimbali. Lakini vile vile sekta hii ya kilimo ni sekta ambayo inachangia 65% ya malighafi, kwa kimombo anasema raw materials, kwenye viwanda vyetu. Na kama ambavyo naona Mheshimiwa Rais anazunguka kila sehemu kuweza kuzindua viwanda mbalimbali, na hivi viwanda rasilimali zake na raw materials, mali ghafi kubwa hasa zinatoka kwenye kilimo.
Naam.
Na ukiangalia katika maisha ya mtu mmoja mmoja kwa nchi yetu, unaweza ukaongelea kilimo kwa upana sana, kwa sababu kuanzia ngazi zote na maeneo yote vijijini pamoja na mijini, utaona kwamba Watanzania wengi sehemu kubwa ya shughuli zao na namna ya kuendesha shughuli zao, upatikanaji wa chakula na kadhalika unategemea sekta hii ya kilimo. Kwa hiyo siku hii leo tunapoadhimisha sikukuu ya wakulima, ni fahari sana kwa Watanzania kuona namna gani ambavyo serikali imekuwa ikijitahidi kwenye eneo hilo.
Naam.
Lakini vile vile tunaangalia katika bidhaa ambazo au vitu ambavyo tunaviuza nje kama nchi ni bidhaa za kilimo. Kwa nchi yetu bado hatujaweza kuendelea mbele na hatuko kwenye mikakati hiyo ya kuona tunaongeza tija kwenye uzalishaji wa bidhaa mbalimbali ambazo tunaweza tukaziuza nje, lakini kilimo ndio imekuwa sekta ambayo inatupatia bidhaa nyingi ambazo tunaweza tukaziuza nje.
Okay. Kwenye kilimo sasa hapo Dokta, ni kilimo cha aina gani ambacho kinaweza kikainua uchumi wa mtu? Kwa sababu tunaelewa kwamba kwenye kilimo kuna mambo mengi ambayo kama mkulima unatakiwa kuzingatia, na wakati mwingine tumezoea jamii kubwa inafanya kilimo cha kawaida, tunaweza kusema cha kawaida kwa sababu pengine ni nusu heka, lakini kuna vitu hatuvizingatii katika kilimo ili kunufaika na kile ambacho tunakifanya. Ni kilimo cha aina gani ambacho pengine mkulima akitumia njia hiyo anaweza kunufaika na kutengeneza uchumi mzuri?
Kwanza kabisa nipende kusema kwamba Watanzania wengi, na hii ndio ambayo inatuletea athari, Watanzania wengi wanapenda kulima kilimo kulingana na kuangalia mwenzake anafanya nini, au ukiangalia mwenzako amepanda korosho, basi na wewe unakimbilia kwenye korosho. Ukiangalia mwenzako amepanda mahindi, na wewe unapanda mahindi. Ni kweli kwamba ukiangalia hali ya hewa na tabia nchi au majira ya nchi yetu, inafahamika kabisa kwamba nyakati hizi ni nyakati za kupanda zao fulani, nyakati hizi ni nyakati za kupanda zao fulani.
Ndio.
Mimi kwa mtazamo wangu, na mara nyingi huwa napenda kushauri wakulima wote au yoyote anayetaka kujiingiza kwenye shughuli ya kilimo ambayo itamletea tija, kwanza atambue mnyororo wa thamani wa zao ambalo anataka kwenda kushughulika nalo. Mathalan tuongelee zao kama mahindi. Kwenye mnyororo wa thamani tunamaanisha kuanzia pale zao hilo linapotoka sokoni, ni nani ambaye yupo hapo katikati kwenda kwenye mpaka kufikia kutoka kwa mkulima, namaanisha shambani, mpaka kwenda kufika sokoni, ni nani hapo katikati wapo, zao linatoka wapi mpaka kumfikia mlaji wa mwisho. Sasa huu mnyororo kuanzia linapotoka shambani mpaka kumfikia mkulima, zote hizo hapo katikati ni fursa za ajira. Je,
Okay.
tunalitengeneza zao, tunaliboresha zao, tunalipaki namna ambavyo unalipaki na kadhalika. Kwa hiyo huwa mara nyingi nashauri kwanza mtu, ili kilimo kiwe na tija kwake, ni lazima ajue kwenye mnyororo wa thamani wa zao fulani yeye anaingia kwa namna gani. Lakini pia kabla hujaanza kwenda shambani, ni vizuri ukaangalia soko la hilo zao kabla hujaanza kuingiza nguvu zako. Kwa mfano, Huwezi sasa hivi tu ukaanza kukimbilia zao fulani ambalo unaona watu wengi wanalipanda, ukijua kabisa kwamba wakati wa mavuno mtakuwa ni wengi, hivyo bei yake sokoni inaweza ikapungua kwa sababu wanaoweza kutoa au kusupply hilo zao watakuwa ni wengi. Lakini ukiweza kuplan kwamba okay, najua kuna Ramadhani inakuja na wakati wa Ramadhani nafahamu watu wanakula, watu watahitaji matunda, watu watahitaji hiki. Kwa sababu watu wanalima zao fulani, hebu ngoja mimi nijitofautishe, nilime zao lingine ambalo najua wakati huo pia litahitajika na pengine upatikanaji wake ukawa sio mwepesi. Kwa hiyo unapopanda zao lako ni vizuri ukafanya utafiti wewe binafsi wa kwenda kwenye masoko, kwenda kuulizia kwamba ni mazao gani ambapo nyakati fulani au watu gani hawajapanda hilo zao kwa wingi, ili na wewe uweze kuangalia hilo namna.
Okay.
Lakini vile vile ninapenda kuwakumbusha sana Watanzania, jamani, kilimo ni sayansi.
Okay.
Huwa tumekuwa tukifanya sana kwa mazoea na majibu yake sio mazuri.
Ndio.
Takwimu zinatuonyesha kwa nchi yetu wastani wa mkulima, mara nyingi, kwa sababu sehemu kubwa ya wakulima Tanzania ni wakulima wadogodogo. Sasa takwimu zinatuonyesha kwa wastani wa Tanzania huwa wanalima kuanzia robo eka akienda sana eka moja, ndio wastani kwa Watanzania wengi. Na ukiangalia kinachokwenda kupatikana hata kwa hiyo sehemu ndogo ambayo wamelima, bado unaona sio mazao yenye tija, na hii inapelekea wakulima wengi sasa kutegemea kile kinachopatikana moja kwa moja kiende tumboni na sio kuweza kuwaendeleza, kuwaongezea mtaji, kuwaongezea manufaa kwenye maisha yao. Kwa kila siku wanabaki kwenye mzunguko ule ule.
Okay. Mary, kuna swali hapa kutoka kwa Mary.
Ndio.
Karibu Mary.
Ya, mimi natamani sana mimi na mtazamaji tujue kilimo ametuambia sawa ni sayansi, lakini mimi sina ule uwezo wa kulima eneo kubwa kiasi kwamba nikafanyaje nikaweza kuendeleza kilimo. Uwezo wangu ni eneo dogo. Sasa nitumie mbinu gani ambazo zitanifaa mimi kulima lile eneo dogo liweze kuniinua kutoka kwenye hicho kiwango kwenda kwenye kiwango kingine?
Dokta, nadhani umemsikia Mary.
Nimemsikia vizuri kabisa, nimemsikia vizuri kabisa. Nashukuru kwa swali zuri.
Naam, karibu.
Kwa ushauri, mara nyingi kwa sisi ambao tunashauri masuala ya uchumi kilimo na biashara kwenye kilimo, huwa mara nyingi tunashauri sana mtu ambaye anataka kujiingiza kwenye kilimo, moja, asianze na mtaji mkubwa. Kama ni unataka kuanza kilimo, ni jambo ambalo unahitaji kujifunza, ni sekta ambayo inahitaji uzoefu, na hivyo kama unataka kuanza usiweke mayai yako yote kwenye kikapu kimoja. Anza taratibu. Kama ni eka 5, basi anza na eka 1 ili uzoefu utakaopata kwenye eka 1 uweze kuuhamishia kwenye hizo ekari zingine. Na hiyo inatafsiri pia hata kwa kiwango cha fedha ambacho unataka kukiweka. Anza taratibu, anza taratibu. Lakini kingine cha muhimu sana huwa napenda kuwashauri watu, usipende kulima kilimo cha simu.
Okay. Ndo kipi hicho dokta?
Watanzania wengi sana wanasema tumepata shamba huko mkoani, hauko sehemu fulani ambayo upo unalima, tunasema kilimo cha simu, na wengi kwa kweli wamekuwa wakiumizwa sana. Unaambiwa tuma hiki, umetuma, tuma kwa M-Pesa hiki, siku ya siku unafika unaambiwa ngedere walikula yale mazao yote na wewe haukuwepo, huna namna yote. Lakini vile vile tunaangalia hata kwa upana wake. Unajua kilimo kiko kwa upana. Mimi hapa nimekuwa nikizungumzia masuala ya mazao, kwa maana ya mazao ya chakula na kadhalika, lakini kilimo kinaenda mbali. Kilimo kinaangalia hata bidhaa zinazotokana na wanyama wa kufugwa. Tunaingia mazao yanayotokana na misitu. Yote haya ni sehemu ya sekta ya kilimo.
Okay.
Na sehemu kubwa ya nchi yetu imejikita sana Watanzania wengi kwenye mazao haya ya chakula na nafaka ambazo ndio mara nyingi tunaziongelea. Na kikubwa ambacho tunakipata sana kwa huyu mtu ambaye anataka kuanza na kusogea mbele.
Naam.
Nipende kusema kwamba kwa miaka ya hivi karibuni tumekuwa na taasisi nyingi sana ambazo zimejikita kwenye kuona kilimo kinaendelea katika nchi yetu. Nikianza kwa upande wa serikali, serikali kwanza yenyewe kupitia vituo vya utafiti imekuwa ikiwa na jitihada za dhati za kuona tunakuwa na mbegu bora, tunakuwa na mbegu ambazo ni himilivu kwa nyakati hizi za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia serikali kwa nyakati tofauti imekuwa ikiongeza fedha. Ukiangalia bajeti ambayo imewekwa kwenye Wizara ya Kilimo kwa mwaka huu utaona ni maradufu ya zile bajeti zingine ambazo zimepita. Tutaona miradi kama Najenga Kesho Yangu Yenye Nzuri, kwa maana ya Building Better Tomorrow, ambayo ni mradi wa serikali kwenye kuona namna gani ambavyo inaweza kasaidia vijana kuwaweka kwenye haya mashamba ya kwa pamoja, block farming, na kuona wanaendeleaje. Lakini vile vile kwa ukiangalia uanzishwaji wa benki ambayo inaitwa Benki ya Kilimo Tanzania, Tanzania Agricultural Development Bank, hizi zote unaona ni jitihada za serikali kuona huyu mtu Mtanzania, kijibu swali la Mary hapo, ambaye anataka kuanzisha, kuna namna ya kwenda kujipatia mikopo, kuna namna ya kwenda kujipatia ushauri wa kitaalamu na kuna namna ambavyo unaweza ukaendelea.
Naam.
Na vile vile Watanzania niombe niwakumbushe, hivi karibuni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa wito na kuwaita maafisa ugani karibu wote nchi hii ambao anategemea kukutana nao siku sio nyingi, hii ikionyesha kabisa kwamba anatambua mchango wa hawa wataalam ambao mara nyingi kwanza ni wachache, lakini mara nyingi kwenye maeneo mengi tunaoenda vijijini na kwingineko tumekuwa hatutumii sana utaalamu wao. Kwa hiyo dada Mary na Watanzania wengi wanaosikiliza, yoyote ambaye anataka hana mtaji lakini ana kiu ndani yake ya kuona namna gani anaweza kanufaika na sekta ya kilimo, asisite. Ziko njia mbalimbali, ziko taasisi mbalimbali, akianzia hata kwenye halmashauri, akienda kwenye hizi taasisi ambazo nimekwisha kuzisema. Serikali imetengeneza miundombinu na namna nyingi ambavyo ni shirikishi kwa mtu yoyote ambaye anataka kujiingiza kwenye sekta ya kilimo na kuona analima kwa tija. Kwa kikubwa ni taarifa, kikubwa ni taarifa, na vijana wengi hatuna taarifa, na ningependa kusisitiza taarifa hizi ni za kutafutwa na zipo katika ngazi mbalimbali ambazo tunaweza tukazipata. Kwa hiyo kwa kupitia hivyo sasa ukaweza kusogea mbele kwenye sekta ya kilimo kwenye kutanuka.
Naam, Dokta, naomba tusikie pia maoni ya baadhi ya Watanzania waliopo kule jijini Arusha ambapo walizungumza na mwandishi wetu. Je, hapa walau tuweze kumalizia kwa maswali mawili matatu, na kwa sababu pia muda wetu na wenyewe ni kama unatukimbia sana na kuna mengi ambayo bado naona ya kutuambia hapa kama umma wa Tanzania kwa ujumla.
Naam.
Naomba usiondoke hewani, moja kwa moja tuungane na mwenzetu kutoka kule Arusha ambapo sikukuu hizi za nane nane zinaadhimishwa, na tuweze kusikia ni nini walichokisema.
Na ripoti kutoka viwanja vya Nane Nane Njiro, Arusha, Tanzania, sehemu pekee ambapo baadhi ya wataalamu wa kilimo na kampuni mbalimbali za kilimo zipo mahali hapa kuweza kuonyesha namna gani mkulima anatakiwa kuweza kulima kilimo kwa ubora zaidi. Nimeuliza swali moja tu kwa baadhi ya wakulima na wataalamu waniambie kilimo kina umuhimu gani kwa mtu mmoja mmoja. Haya ndiyo majibu yao.
Kilimo kina mchango mkubwa sana kwa taifa. Ukizingatia tunaingiza pesa za kigeni. Kwa mfano tunalima mazao mbalimbali, tunasafirisha nje ya nchi na kuingiza pesa za kigeni. Alafu pia mkulima mwenyewe kwa kupata pesa ambazo anaweza kujikimu, aidha kusomesha na kujiendeleza katika manufaa mengine ambayo ya kiuchumi, na pia nchi, ustawi wa jamii na familia kwa ujumla unakuwa ni mkubwa kupitia kilimo. Kwa hiyo kilimo bado ni muhimu sana katika nchi yetu.
Mtaalamu wa kilimo kutoka kampuni inayojulikana kama Corteva AgriScience Tanzania. Sisi kama Corteva ni kampuni inayojihusisha na usambazaji pamoja na uzalishaji wa mbegu za mahindi chotara inayoitwa Pannar na Pioneer. Kwa ujumla kilimo kina faida nyingi sana kwa mtu mmoja mmoja au kwa ngazi ya familia. Kwanza kabisa kupitia kilimo familia inapata chakula. Inapata chakula na kupitia kilimo Chakula amini familia inapata ziada, mavuno mengi ya kutosha ambayo familia inaweza ikauza na kujipatia maendeleo kwa ngazi ya familia moja moja. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba kilimo ni kama uti wa mgongo na kilimo ndio kila kitu, kwa sababu ili familia iwe na amani pia lazima iwe na chakula. Ili watu waweze kuwa na ustawi wa kiafya lazima wapate mlo kamili, ambao vyote hivyo vinatokana na kilimo. Kwa hiyo unaweza kaona kabisa kwamba ndio maana ukiangalia serikali pia inapambana kuhakikisha kwamba familia zinapata chakula. Ndio maana unaona ngazi ya mambo ya serikali inapambana kutoa ruzuku za mbolea, ruzuku za mbegu, ili kuhakikisha kwamba familia moja moja zinakuwa na uwezo wa kupata mbegu zilizo bora ili kuweza kupata huduma au chakula cha kutosha. Manake familia tunaposema kwamba familia inapokuwa na chakula cha kutosha, manake inapata maendeleo, na ikishapata maendeleo ndio taifa kwa ujumla limepata nini? Limepata maendeleo. Kwa hiyo unaweza kaona kabisa kwamba kilimo ndio kila kitu, na kilimo tunasema ndio uti wa mgongo.
Ikaleta mchango mkubwa sana katika uchumi wa mtu mmoja mmoja. Daktari, nafikiri pia na wewe umewasikia kwa uzuri.
Kabisa kabisa, mwandishi, nimewasikia vizuri.
Naam, una la kuongeza katika haya ambayo wamezungumza wananchi?
Niseme kabisa kwamba nakubaliana nao wote, yote waliosema, yakiwa ni umuhimu wa sekta ya kilimo katika mtu mmoja mmoja, lakini nipende kutoa chagizo na wito kwamba ukiangalia katika ulimwengu huu, katika dunia nzima, bara pekee ambalo limebaki na zaidi ya 60% ya ardhi yenye rutuba ni bara la Afrika.
Okay.
Maendeleo yaliyotokea bado yanaonyesha Afrika na hasa Tanzania ni maeneo ambayo bado yana fursa kubwa sana katika sekta ya kilimo na kuona namna gani itaweza kubadilisha maisha na chumi za hizi nchi. Hasa kubwa ambalo huwa napenda kulizungumzia sana, bado tunahitaji kuweka nguvu kubwa kwenye tafiti, kuja na mazao, kuja na mbegu bora ambazo tutaweza kupata mavuno mengi, lakini vile vile njia bora za kulima. Katika kilimo sio sehemu yote unaweza ukalima chochote. Kwa ni lazima tuwe na, tunasema good agricultural practices, lazima tuwe na njia bora na mikakati bora ya kulima.
Naam.
Na takwimu zingine zinatuambia mwaka 2050 idadi ya watu duniani itafikia bilioni 9.
Okay.
Sasa bilioni 9 hii tunayoizungumzia ni midomo bilioni 9 ya kulishwa chakula. Kwa sasa bado tuko karibu na bilioni kama 4-5, lakini tunaona changamoto ya chakula ambayo inaathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi, jinsi gani inaathiri uzalishaji wa chakula. Sasa changamoto kubwa ambayo tunakumbana nayo duniani kwa ujumla wake ni kwamba kwa mabadiliko haya ya tabia nchi, ni namna gani ambavyo tunaweza tukaendelea kuongeza tija kwenye kilimo, kuongeza uzalishaji wa chakula ili kuweza kulisha hawa wananchi na hawa watu ambao tunaongelea. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande huo ni fursa kwetu kwamba siku zinazokuja bidhaa za chakula zitakuwa ni bidhaa ambazo zitakuwa ni gharama sana kuweza kuzipata. Na hivyo kama tutajipanga kwa sasa kama nchi, kama mtu mmoja mmoja, kuona kwamba tunawezaje tukaongeza tija ya uzalishaji wa chakula, nadhani itakuja kuleta manufaa sana kwetu sote.
Naam, Dokta, wewe ni mmoja ya watu waliofanya tafiti nyingi za kilimo hapa nchini na katika vitu ambavyo tunakuwa tunavisikia ni mara kwa mara kama vinajirudia, changamoto ambazo wanakumbana nazo wakulima.
Naam. Ndio.
Kwanza kabisa upatikanaji wa pembejeo za kilimo, lakini pia la pili mbegu sahihi kutokana na zao ambalo wenyewe wanahitaji kulima.
Naam, naam.
Nini mkakati ambao wewe unaona kama likifanyika kwa namna hii tunaweza tukaepukana na hizi changamoto ambazo mara kwa mara zimekuwa zinajirudia?
Sana. Kwa kweli hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa taifa letu, upatikanaji wa pembejeo za kilimo,
Mm.
sema agricultural inputs, na sio tu kwa nchi yetu ya Tanzania, lakini kwa maeneo mengi sana barani Afrika ambapo upatikanaji wa pembejeo hizi umekuwa ukichochewa sana na changamoto mbalimbali, kwa mfano uhaba wa teknolojia ya kisasa, lakini vile vile njia za kusafirisha pembejeo hizi, mathalani tunazungumzia mbegu, tunazungumzia mbolea, lakini vile vile kipato cha wananchi ambacho kitawawezesha kununua hizi pembejeo.
Naam.
Na serikali imekuwa ikiliangalia hili na mwaka kwa mwaka ikiongeza bajeti kwenye kuona namna gani wananchi wanaweza wakawa wanapata hizi pembejeo. Moja ya mkakati ambao serikali imekuwa ikifanya sana ni kutoa ruzuku. Ruzuku hizi zimekuwa zikitolewa kwa njia mbalimbali, na tunashukuru Mheshimiwa Hussein Bashe, waziri wa kilimo, mbunge huyu, naye alikuja na mkakati wa kuona namna gani hizi ruzuku zinaweza zikatolewa, na hapo katikati kumekuwa na changamoto sana mpaka kumfikia yule mkulima ambaye amekusudiwa kwenye kupata hizi ruzuku. Sasa mikakati hii inatofautiana. Ukizungumzia swala la mbegu, mikakati yake inaweza kuwa ni tofauti na kuongelea masuala ya viuatilifu, zile pesticide, madawa ya kuulia, lakini pia inaweza ikawa ni tofauti na masuala ya mbolea.
Mm. Mm.
Kama nchi tumetengeneza taasisi mbalimbali ambazo zinathibiti na zinasimamia kuona kwamba hizi pembejeo zinapatikana kwa wakati na kwa ubora ule ule. Kwa mfano kwenye masuala ya mbolea tuna mamlaka inayosimamia mbolea Tanzania, Tanzania Fertilizer Regulatory Authority. Lakini vile vile kwenye masuala ya viuatilifu tuna kituo kule Arusha, zamani kilikuwa kinaitwa TPRI, ambacho kinahusika sana na kuona pembejeo viuatilifu vinafikaje. Lakini kwa masuala ya mbegu tuna taasisi ambayo inaangalia ubora wa mbegu kama TOSCI, lakini tuna taasisi ambayo inahusika na kuzalisha mbegu baada ya kutoka kwenye vituo vya utafiti, tunaita taasisi ya ASA. Sasa taasisi hizi zote, mara nyingi mawazo yangu yamekuwa ni kuona namna gani taasisi hizi ambazo kila moja inafanya kwa namna yake zinaweza zikaunganishwa ili kuiangalia masuala ya upatikanaji wa pembejeo kwa ujumla wake. Lakini pia kuendelea kutoa elimu kwa Watanzania juu ya na kwa wakulima Tanzania juu ya hizi pembejeo, usahihi wake ukoje, usahihi wake wa kuzitumia ukoje.
Okay. Mm.
Na lingine ambalo ningependa kusisitizia sana kwenye swala la pembejeo ni matumizi bora ya hawa wataalamu wa kilimo tulionao katika ngazi mbalimbali, kwa maana ya maafisa ugani, extension officers. Hawa ni watu ambao wanafahamu ni wapi pa kupata na wana taarifa za kutosha za wapi pa kupata pembejeo hii. Lakini haishii tu hapo kwenye upatikanaji wake. Swala lingine linakuja matumizi sahihi ya hizi pembejeo za kilimo.
Okay.
Hilo ni eneo lingine ambalo nadhani Watanzania tusisite kutafuta ushauri pale ambapo tunajikita kwenye sekta ya kilimo kwa uzalishaji.
Mm. Asante sana Mary, pengine una lingine la kumuuliza daktari?
Ya, swali dogo nililonalo ni amesema kwamba tuachane na kilimo cha simu.
Mm. Mm.
Sasa mimi nataka nifanye kilimo lakini nipo Dar es Salaam, nataka nifanye kilimo kwetu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ananishauri nifanye nini hapo? Yaani nataka nifanye kilimo mkoani kwetu ila nipo Dar es Salaam.
Aha.
Na ninaelewa kabisa mazingira yakoje na zao gani linaenda vizuri, yani kila kitu.
Mm. Mm-hmm. Ushauri wako kwa Mary, daktari?
Sawa. Nashukuru sana. Nilivyosema hapo awali kwamba Watanzania tuache kilimo cha simu, sikumaanisha kwamba ni lazima ukaacha kazi zako zote sasa ukaingia kwenye kilimo.
Mm. Mm.
Nilikuwa na tafsiri pana ya kwamba tuache kilimo ambacho hatufuatilii, kilimo ambacho wewe unakaa mbali kupewa taarifa tu alafu unasubiria matokeo.
Naam. Mm-hmm.
Kama dada Mary hapo, ndio unaweza ukawa uko Dar es Salaam lakini una shamba Bagamoyo au una shamba Morogoro. Ni kwa wakati gani na kwa ni mara ngapi ambapo unafuatilia?
Mm.
Ni mara ngapi ambapo una taarifa sahihi ya kile kinachoendelea?
Mm.
Je, unatoa pesa za kusafisha shamba, za kulima, za kupalilia, haujafika kwenye shamba husika?
Mm. Mm-hmm. Okay.
Kwa hiyo nadhani tujikite kwenye hilo sana, ufuatiliaji. Kama unataka kulima, ufuatiliaji kwenye hatua zote za kuhakikisha kile ambacho unakiwekeza kwacho basi unaweza kupata manufaa yake. Lakini pia nipenda kuwatia moyo wa Tanzania, jamani, kilimo kinalipa, na katika kulipa kwake tupate taarifa sahihi kwa wakati sahihi na tuchukue maamuzi sahihi.
Okay.
Naam. Dokta, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa, kwenye tafiti ambazo unakuwa unazifanya mara kwa mara wewe pamoja na taasisi mbalimbali ambazo mnashirikiana kufanikisha hizi tafiti, kuna hali ambayo imekuwa tunaisikia mara kwa mara kutoka kwa wakulima juu ya ulanguzi wa mazao kwenye mashamba mbalimbali au kwenye maeneo ambayo wakulima wanafanyia shughuli zao za kilimo.
Naam.
Kitu ambacho kimekuwa kinashusha sana thamani ya mazao kwa wakulima au wenyewe moja kwa moja kutokupata faida ambayo faida hiyo wanaenda kupata watu wengine. Huwa mnapata uwasaa wa kuwashauri ni namna gani nzuri ambayo wanaweza wakaitumia kwa ajili ya kuona faida ya hayo mazao yao, au ni nini ushauri wako sasa kwa sehemu ambazo pengine bado hamjapata nafasi ya kushauriana na wakulima moja kwa moja?
Nashukuru sana. Hili jambo pia serikali inaliangalia kwa upana wake kuondoa ulanguzi, na njia mojawapo ambayo serikali inatumia kwenye kusaidia wakulima kwamba wasipate kudhulumiwa faida ile ambayo inatokana na mazao yao ni kuweka kwenye vikundi vya ushirika.
Naam.
Hizi tunaita AMCOS au cooperatives, hizi SACCO katika maeneo mbalimbali. Na nikiangalia hata mwaka huu bajeti iliyotengwa kwa ajili ya vikundi hivi vya ushirika tunaona ni kubwa, na lengo ni kuwaweka pamoja kwamba ukiuza mmoja mmoja ni rahisi kudhulumiwa, lakini mkiuza kama kundi ni ngumu kudhulumiwa kwa sababu mnakuwa na sauti moja na mnaweza mkamwambia huyo mnunuzi kwamba hatukuuzii. Kwa hiyo naye akafikiria kwamba itakuwa ni changamoto kupata sehemu nyingine, ikabidi mrudi mezani. Kwa njia mojawapo ni hiyo, lakini vile vile pale ambapo inategemea na zao ambalo unalilima, lakini pale ambapo umeshapata zao lako, nakumbuka awali nilitangulia kusema kwamba ni vizuri kabla hujaingia kwenye kilimo basi cha zao fulani, hakikisha umepata taarifa ya soko la hilo zao miezi michache baadaye, kwamba nikivuna soko langu nalo litarget ni hili. Watanzania tusilime kwa kutegemea soko wakati wa mavuno, tulime kwa kutegemea soko kabla ya kulima, kwamba soko langu mimi nimetarget, najua Zanzibar, najua Ukerewe, najua sehemu fulani, mwezi fulani watakuwa na changamoto ya zao fulani. Kwa hiyo ninalima hiki kwa ajili ya kutarget soko la aina fulani.
Okay.
Hapo itakuwa ni kilimo cha tija. Na unapopata taarifa sahihi ni rahisi kuepuka walanguzi.
Okay.
Mara nyingi walanguzi wanatumia fursa ya kwamba wewe una mazao, hauna pa kulima, hauna pa kuuza na unahitaji fedha kwa wakati huo na uko tayari kwa chochote. Hapo ndio wanatumia nafasi. Lakini kama una taarifa sahihi, umefanya utafiti wako wa soko sahihi, sidhani kama walanguzi wanaweza wakatumia nafasi ya kuweza kukudhulumu au kukulangua.
Daktari, mimi nakushukuru sana na najua bado hatuwezi kumaliza yote kwa leo na tuna takribani dakika 5 tu tuweze kuruhusu wengine kuingia kwa ajili ya programu nyingine. Lakini zaidi sana niseme asante kwa elimu nzuri na ushirikiano mzuri ambao tumeupata kutoka kwako.
Naam, nashukuru sana, nashukuru sana na niwatakie Watanzania wote sikukuu njema, mapumziko haya ya Nane Nane. Na basi kama uko karibu na eneo lolote ambalo kuna maonyesho haya, sio mbaya kuweza kutembelea na kuendelea kujifunza kwa vitendo na kuona wenzetu wanafanya nini na kuona kama vile na wewe unaweza ukachukua teknolojia hizo na mikakati hiyo na mbinu hizo.
Na mimi ya kwangu ninayoondoka nayo, kauli mbiu yangu ambayo bado ninaikumbuka na huwa inaishi nyakati zote ni kilimo ni uti mgongo wa taifa, uti wa mgongo wa taifa. Wewe daktari, ya kwako ni ipi?
Naam. Nadhani na mimi nakubaliana na wewe.
Ni hiyo hiyo.
Sijajua Mary labda anaweza akasema ni kilimo ni kufa na kupona, kufa na kupona.
Hebu nimsikie Mary naye. Mary wewe?
Sio kufa na kupona, bali mimi kwangu naweza nikasema jembe halimtupi mkulima.
Mary ya kwake anasema jembe alimtupi mkulima.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Nikutakie utekelezaji wa majukumu mema na karibu tena Habari Maalum TV. Ukifika Dar es Salaam tafadhali sana usiache kufika mahali hapa.
Asante sana waandishi, nashukuru kwa mwaliko na Mungu awabariki sana. Sikukuu njema.
Asante sana kwako pia daktari.
Na mtazamaji wa Habari Maalum TV, huyo ni Daktari Eliaza kutoka kule Chuo Kikuu Mzumbe Morogoro, akiwa anatupa elimu nzuri kabisa juu ya namna gani ambavyo mkulima unaweza ukafanya mambo makubwa kwenye kilimo. Lakini Mary, umesikia kilimo ni sayansi.
Yeah. Nimesikia kilimo ni sayansi, nimesikia kilimo cha simu, nilikuwa sikifahamu na nilikuwa sijui kwamba kilimo ninachokifanya ni cha simu, lakini dakika hii nimeshajua kilimo cha simu na nini nikizingatie ili hata kama nafanya kilimo cha simu bado yale mafanikio niyaone.
Ehe. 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 Mm. Mm. Nakumbuka nje ya kipindi ulikuwa unanitambia kwamba mimi ni mkulima, mimi ni mkulima. Sasa mkulima huko huku na kumbe unafanya kilimo chako cha simu.
Yeah.
Kidogo umeshtuka hapo ulipopewa hii elimu, nikasema
Leo nimepokea elimu, kwa hiyo yani nitaizingatia, nadhani nitakutana na matokeo mazuri zaidi.
kuhitimisha, una nini cha kumwambia Mtanzania Mary ambaye anatazama Morning Shine hivi sasa na yuko pengine ni mkulima, pengine ni mfugaji, pengine ni mvuvi?
Yeah, mtazamaji wangu naweza nikamwambia yani kilimo, ufugaji na uvuvi ni vitu muhimu sana katika jamii zetu, na ni muhimu kwa sababu vinachochea yani kwanza, yani huwezi ukafanya maendeleo mengi pasipo kilimo.
Mm. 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 Okay.
Unaona?
Mm.
Hauwezi ukasema kwamba unaenda kazini haujala.
Mm. Mm.
Yaani kula lazima utafute, yani lazima shamba lihusike.
Lazima shamba litumike tu.
Unajua kuna mazao mengine sio lazima upike, uwashe jiko, ila ukishafanya tu ule mchakato ukakipata, yani ni amani kabisa.
Mm. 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 Kila kitu kimekaa sawa.
Yani kwa hiyo upande wa kilimo ni muhimu sana, kwa maana inatupatia chakula, inaondoa umaskini.
Mm. Mm.
Kwa maana tunaona maeneo mengi sana yanafanya kilimo hapa Tanzania.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Mtazamaji, sisi ni kama tuna la ziada kwa siku ya leo. Tukushukuru sana kwa muda wako uliotupa kwa ajili ya kuweza kuifuatilia Morning Shine, na nikushukuru sana kwa sababu umekubali kuacha shughuli zako nyingine zote na kuamua kutulia hapa kwenye Morning Shine kwa ajili ya kupata maarifa, taarifa na mambo mengi mazuri ambayo huwa kila wakati tunakuletea hapa. Tumefunguka namna hiyo, na leo tumefunguka na mtu wa Mungu kutoka chuo kikuu kule Mzumbe Morogoro. Ni daktari huyu Eliaza akiwa ametupa elimu nzuri kabisa. Lakini mimi nakwambia kilimo kinalipa. Nakubaliana sasa na daktari kwamba kilimo kinalipa. Mtazamaji, nichukue wasaa huu sasa kuwashukuru wote ambao wamewezesha matangazo haya kusikika kwenye chumba cha matangazo. Alikuwepo Eldice Brand, lakini pia nyuma ya kamera alikuwepo ni Roy, na wote kwa pamoja wamefanikisha. Studioni nilikuwepo mimi Ayo PhD, mwenzangu ni Mary, na kwa pamoja tunakutakia tu sikukuu njema. Mary, mimi pia nikutakie sikukuu njema, ukasherehekee kwa furaha, kwa amani, mkulima wewe.
Asante. Mimi mkulima, asante sana, na wewe pia sikukuu njema.
Asante sana. Cha kukwambia mtazamaji, hatuziishi ndoto zetu kwa sababu tunaziishi hofu zetu. Achana na hiyo hofu, amua kuziishi ndoto zako hivi leo. Have a great day. Endelea kuenjoy Nane Nane yako. Bye bye.
Kama taasisi ya elimu tunaamini katika kukuza uwezo wako, kuchochea matarajio yako na kukuongoza kuelekea ubora. Karibu katika ulimwengu wa uwezekano ambapo matarajio yako hutimia. Chuo cha Habari Maalum chenye usajili namba PWF/036 kinakutangazia nafasi katika muhula mpya wa masomo utakaoanza mwezi Oktoba katika kozi ya Journalism and Media Production, yani uandishi wa habari na utangazaji.